Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, nami kwanza naungana na waliotangulia katika watu wa mada wote kwamba mahaba ni tofauti na kufuata. Tayeb. Mahaba ni tofauti na kufuata. Kilichobaki ni vipi tunazifungamanisha baina ya mahaba na kufuata. Zimetoka lugha hapa kama tatu. Lugha ya kwanza imetoka kwa sura ya mutalazimani, yani mahaba inalazimisha ndani yake kufuata. Imetoka lugha hiyo. Wengine wamezungumzia kwamba ni alama, yani mahaba, ukitaka kujua alama ya mahaba ni kufuata. Na wengine wamezungumzia kwa sura ya al-iqtida kama Sayyid Jaafar alivyozungumza. Kwa maana hiyo basi tuite tutakavyoita, tukiita sharti ya mahaba ni kufuata, tukiita alama ya mahaba ni kufuata, yote hayo maana yake kwamba mahaba si kufuata. Maana ingelikuwa mahaba ni kufuata, wote walikuwa waseme mahaba ni kufuata basi. Ndio maana yake, ndio kitu kwa kimoja, mahaba ni kufuata. Ni mfano watu wa Kenya wanasema kuketi, Watanzania tunasema kukaa, si ndio? Kwa hiyo ningesema kukaa ni kuketi, mzozo umekwisha. Lakini kila aliyekuja hapa ametia neno, imma yastalzimu au alama au kadha. Kwa hivyo nami naungana nalo kwanza hilo. Lililobakia la pili, lipi linatangulia? Ndio hilo swala. Je, hutangulia mahaba au inatangulia kutenda? Somo yangu amezungumza vizuri na amesema kuna hali ya shadh. Mimi nataka nende katika msingi wa kuwafata masahaba. Maana tunapozungumza mada hii tuzungumze kwa kuyakhatibu masikio ya aina yote. Tukhatibu masikio wanaosoma maulidi na tukhatibu kwa kuwasikilizisha wale wasiosoma maulidi. Wote hawa ni Waislamu. Bali tuwakhatibu wasiokuwa Waislamu wapate kujua Uislamu ni kitu gani, waweze kuufuata. Sisi tuangalie masahaba radhiallahu anhum wakati wametakiwa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpenda na kumfuata. Ndani ya Qur'ani ziko dalala tofauti na hadithi za Mtume. Walitanguliza lipi? Walitanguliza lipi? Wote tunakubaliana ilianza imani. Imani inapoingia ndani ya kalbi ni hidayah ya Mwenyezi Mungu imeingia. Lakini inapoingia tu ile imani inaambatana na kitu gani? Mahaba au inaambatana na kufuata? Au kwa lugha nyingine, msukumo wa kupatikana imani ni ittibai, au msukumo wa kupatikana imani ni mahaba? Aghlab ya masahaba radhiyallahu anhum wamemwamini Mtume kwa mahaba. Yani sababu iliyopelekea wakamwamini Mtume kwamba wamempenda, sio kwamba wamemwamini Mtume walikuwa wakimfuata. Ni vitu viwili tofauti. Aghlab ya masahaba, kwa sababu ninaposema aghlab sira ni pana, lakini ukiangalia masahaba wengi sana, au kwa lugha nyingine waliosilimu wakati wa Mtume mbele yake, wali imani zao zilipata msukumo wa mahaba. Sasa natoa mifano. Kuna bwana mmoja anaitwa Fadala. Fadala alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anatamani siku moja ampatilize amuue. Katika Fathu Makka, Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufu al-Kaaba, huyu bwana Fadhala akasema ninapatizia hapa hapa kwa sababu kundi limekuwa kubwa la Uislamu anatufu, na mimi ngoja nijiingize katika kundi lao. Kachukua kisu chake kakiweka kwenye kwapa hivi, anamsubiri Mtume ampatilie chini yake amchome. Amemkaribia Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamgeukia, akamuuliza, Afadhala we, Fadhala we? Akamwambia ndio ya Rasulullah, kwamba ni kajifanya Muislamu. Mtume akamwambia, nini ulichokinuia ndani ya moyo wako sasa hivi? Tizama Mtume anavyoingia kwenye moyo. Tazama Mtume anapoondoa bughdh, maana alikuwa na chuki, sasa chuki inataka kuondoka, aingie mahaba ili imani ikae. Anambia kuna nini ndani ya moyo wako sasa hivi? Akamwambia sitaki chochote isipokuwa nilikuwa na mdhukuru Mungu. Muongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumgomba, hakushambulia, hakuamrisha akamatwe, na wakati anajua nini alichokakifanya. Akachukua mkono wake akaweka kwenye kifua cha Fadhala. Bas, wala hakuna riwaya sijui mimi kwamba Mtume kasema maneno yoyote. Kachukua mkono kaweka kwenye kifua, basi kauondoa. Anasema bwana Fadhala, nilitoa imani kalimati shahada pale pale, nikamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam pale pale, imani imekamilika. Sasa hoja ninayotaka kuizungumza mimi, alipotoka pale anasimulia, anasema wallahi hakuwepo mtu duniani nilokuwa nikimchukia kama Muhammad, lakini baada ya kuondoa ule mkono wake tu kwenye kifua changu, hakuna mtu ambaye ninampenda kama Muhammad. Hajamfuata bado. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uslubu wake uliokuwa mzuri, kaingia ndani ya moyo wake kwa kumuathir. Riwaya zinakuja, fatabassama Rasulullah. Yule bwana alipomwambia mimi namdhukuru Mungu, Mtume akatabasamu. Ile tabasamu lile lilimmaliza yule Fadhala. Kisha tena pakapatikana Bluetooth, ndio hiyo ya kisasa. Akaweka Mtume mkono wake, ule mkono ulipoondoka tu habari imekwisha, imani imeingia ndani ya nafsi. Chengine ambacho nakitolea mfano, amekuja sahaba mbele ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, anamwambia Rasulullah, mata saa, hadithi maarufu, lini kiyama? Kwa sababu anaona kila akisoma aya za kiyama zinamtisha yule sahaba. Akaenda akamuuliza Mtume moja kwa moja, jazahullah khair, kaenda akatuulizia swala, mata saa, lini kiyama? Watu wa mantiki wanafahamu hapa, ukiulizwa mata maana yake ulijibu alwakti. Amejibiwa swala, na hili Sheikh Muharram kule Zanzibar watu wanatusema kwamba suala halijibiwi kwa suala, lakini suala hujibiwa kwa suala. Na hapa Mtume kafanya hivyo, kaulizwa suala, jibu lake limekuwa suala. Mtume anaulizwa mata saa, lini kiyama? Kauliza yeye, madha a'adatta laha, wewe umejiandalia nini? Kwa hivyo suala kaulizwa, jawabu yake imekuwa kwanza kufanya nini? Kuuliza. Yule sahaba akasema, ma a'adattu laha kathira salatin wala siyam, sikuandalia mimi kiyama kwamba nitamuona, mtaenda kukutana na Mungu wangu kwamba nina sala nyingi wala saumu nyingi. Anakusudia za sunan, yani anasali sala tano, Ramadhani ikifika kafunga kamaliza. Hizi habari za sunna sunna tunaachia watu wazima waliofikia miaka 60 kwenda mbele. Kama kwamba nataka kusema hivyo, mimi hapo mambo ya sunan sunan mimi siyawezi ya Rasulullah, lakini maana yake ninasali sala za wajibu. Na ili uwe mtu ambaye unamfuata Mtume inavyotakiwa, maana yake ni nini? Ufuate Mtume kwa fardhi na sunna. Bali sio hivyo, ukifanya wajibu huambiwi umemfuata Mtume, wewe unaambiwa umefanya amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct. Ili umfuate Mtume ufanye yale ya ziada ambayo Mtume kayafanya, ambayo yeye aliyafanya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ziada, yale na ukiyafanya ndio mahaba kwelikweli anakoza, na itibaa yako inakuwa nzuri zaidi. Mtume akamwambia basi ni haya, akasema lakinnani uhibbu Allah wa rasula, mimi silaha yangu kubwa nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia almar'u ma'a man ahab, basi mja atafufuliwa na yule anompenda, sio alomfuata. Vitu vitu tofauti. Tutekeleze amri zetu tumepewa na Mwenyezi Mungu, tufanye wajibu, tujiepushe na haramu.
Lakini katika miongoni mwa amri tuliopewa ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni amri mustaqil, ni amri injitegemea peke yake. Kumpenda Mtume ni lazima, ni wajib, kama ilivyokuwa kumfuata Mtume ni wajib. Kwa hivyo na sisi tumpende Mtume. Katika alama ya kumpenda Mtume ni kumfuata, katika alama ya kumpenda Mtume ni kumtukuza, katika alama ya kumpenda Mtume kumnusuru, katika alama ya kumpenda Mtume kumtangaza. Ndio maana wazee wetu na mashekhe zetu wakafanya maulidi. Ile ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba anatukuzwa pale, anatangazwa pale, anatajwa kwa wingi pale. Sasa ikiwa mtu alama haitaki, aiache ile alama tu, lakini abakie na asili ya kitu gani? Kumpenda. Asitulaumu sisi kwa kuidhihirisha ile alama, yeye atafutie alama nyingine awe nayo, kwa sababu alama zinaweza kuwa nyingi katika kitu, lakini asili inabakia dhati yake ni moja. Kwa hivyo mahaba itabakia ni mamoja, lakini alama ziko nyingi, ziko nyingi katika nafsi ya mamoja. Kwa hiyo naishia hapo Sheikh Mziwanda, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe mahaba ya kweli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu minkum.